Naam bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni bwana ni kwamba mwanadada Zuchu amevumilia kwa muda mrefu, lakini naona kama vile kwa namna moja au nyingine amechoka. Kama unavyoelewa bwana, hapa town bwana, wadada wengi sana wako na mishepu, wako na mionekano. Unaelewa kabisa kwamba wadada hapa mjini bwana wako vizuri kweli kweli kwenye swala zima la appearance. Yaani katika swala zima la muonekano bwana, wadada wa hapa mjini bwana wako vizuri kweli kweli. Wengine wamejiupgrade, wengine wamejitahidi, wengine wameenda sasa hivi kuna masajari mpaka ya bei rahisi mengi tu. Kwa hiyo wadada wengi sana tunaona wameamua kujiingiza huko katika swala zima la kufanya masajari.
You, I wanna see the world.
Na ukimtazama mtu kama Diamond Platnumz bwana, hivi karibuni ameonekana akiwa yuko very close na wadada ambao wako na mishepu. Nadhani utakuwa unamkumbuka Fantana, mrembo ambaye bwana aliingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, na baada tu ya kuingia katika hayo mahusiano, moja kwa moja kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba Zuchu alimaindi kweli kweli. Na Fantana ni mwanadada ambaye anajulikana vizuri tu, na moja kati ya sifa ambazo yuko nazo ni mrembo ambaye yuko na bonge moja la shepu. Lakini ukiachana na bidada huyo Fantana, vile vile ni kwamba kuna huu mchepuko mwingine wa Diamond Platnumz ambaye huyu anaitwa Miss Rita. Huyu Miss Rita naye pia ni moja kati ya wadada ambao wako na shepu kweli kweli, lakini yeye sio kama ya Fantana, maana ya Fantana kidogo ilikuwa imezidi. Kwa upande wa Rita yeye ana shepu fulani hivi ya kisport, yani ni msichana ambaye ukimtazama anaonekana kabisa kwamba yuko na umbile la kike haswa.
Better 'cause I'm a fraction of myself.
So kwenye upande wa history ya wadada ambao Diamond Platnumz huwa anachepuka nao, wengi wao wako na mishepu.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Lakini sasa ukija kwenye upande wa official girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye hapa bwana namzungumzia mwanadada Zuchu. Zuchu yeye bwana hayuko na shepu kama the way ambavyo hao wadada wengine walivyo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kumbe yeye mwenyewe pia huaga anavifikiria na anaona kabisa kwa namna moja au nyingine vimekuwa vikimsumbua au kwa namna moja au nyingine vimekuwa vikimfanya ajisikie uncomfortable, na yeye pia bwana amekuwa na plani za kufanya jambo kuhusiana na muonekano wake. Kwa maana ya kwamba bwana bibie Zuhura naye pia hivi karibuni huenda na yeye pia akaamua kwenda kufanya surgery. Sasa hatujajua kwamba anataka kufanya surgery ya kuongeza kalio au ya kuongeza maziwa. Lakini kwenye upande wa maziwa tunachofahamu sisi ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kuweka bayana kwamba yeye kitu ambacho anachokipenda zaidi kwa Zuhura ni kwamba yuko na maziwa madogo madogo, yuko na maziwa madogo madogo tofauti na wasichana wengine. Kwa hiyo sidhani kama swala la Zuchu kwenda kuongeza maziwa litakuwa ni jambo la heri, kwani Diamond yeye ni shabiki wa maziwa madogo.
Pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
So haya yote bwana amekuja kufahamika mara tu baada ya hii video kuvuja huko mtandaoni, ikiwa inamuonyesha bibie Zuchu akiwa anazungumza na Diamond, na katika mazungumzo ambayo Zuchu alikuwa anayafanya na Diamond bwana, ndipo hapo akaja akazungumzia swala zima la yeye kutaka kwenda kuongeza maziwa au kuongeza shepu, kwani kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho anahisi kwamba Diamond atavutiwa nacho zaidi. Lakini wakati Zuchu anazungumzia swala hilo, Diamond Platnumz yeye bwana alikuwa anadai kwamba alikuwa anaonekana kabisa kwamba yuko against, yani kama vile yeye kwa upande wake hajaridhia swala la Zuchu kwenda kuongeza shepu kwa kivyo vyote vile, kwenda kufanya plastic surgery, kwani ufanyaji wa plastic surgery una riski nyingi, yani huwaga kuna madhara, kuna kuuguza vidonda, kuna kuumwa, kuna reaction ya mwili na vitu vingine kama hivyo, na infection na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sasa kwa upande wake yeye Diamond akasema kwamba unajitafutia matatizo kufanya surgery. Kama una plan ya kufanya surgery ujue kabisa ni kama vile tu unajitafutia matatizo. Na Zuchu akawa anamtania Diamond kwamba kama surgery haitoenda sawa basi yeye atatafuta msichana mwingine kipindi anamsubiria Zuchu apone. Na Diamond akasadiki swala hilo akasema of course nitatafuta msichana mwingine wakati wewe unauguza majeraha. So kuna hii video hapa nataka uisikilize the way ambavyo Diamond na Zuchu wakati wanalizungumzia swala hilo.
Kufanya surgery ya manyonyo
Thank you, Pablo, for charging me.
nifanye makubwa kidogo.
Thank you, Pablo, for charging me.
You still gonna love me?
Kipenda kipenda.
So I should go. You pay for the surgery?
Yes.
Okay. You will?
Yeah. Au unaonaje?
You gonna pay for them titties? For the new titties?
Naenda kupata.
Au utatafuta mpenzi mwingine wa kujishikiza?
Ana kuuza au kunajishikiza.
Kama uko mgonjwa.
Kazi na dawa.
Nataka kwenda kufanya surgery.
Yeah, so ndo hivyo bwana, kama ulivyosikia hapo, bidada Zuchu alikuwa anamwambia Diamond kwamba ameamua kwenda kufanya surgery ya kuongeza manyonyo na wakati anauguzwa au wakati anasubiria apone Diamond amemwambia kwamba atalipia hiyo surgery, lakini wakati yeye anasubiriwa apone Diamond atajishikiza kwa msichana mwingine.
Or a ray of sunshine. Now we are halfway.
Kama uko mgonjwa.
Kazi na dawa.
Au utatafuta mpenzi mwingine wa kujishikiza?
Ana kuuza.
The fear itself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo anytime ukiona muonekano wa Zuchu umebadilika, ujue kwamba ameamua kulifanyia kazi swala zima la plastic surgery ambayo alikuwa anaizungumza hapo na Diamond. Bwana, lakini hii itakuwa ni surgery ya maziwa, kwani Zuchu anafahamika kwamba yuko na maziwa madogo mno. Kwa hivyo basi akiamua kufanya plastic surgery it means kwamba ataenda kuya boost kidogo yawe makubwa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuambie unahisi kwamba hili ni wazo zuri kwa bibie Zuchu kwenda kufanya plastic surgery ya kuongeza maziwa, au unashauri kwamba aende akafanye plastic surgery ya kuongeza kalio bwana? Lakini kwa upande wake yeye na Diamond hapo, kwa mujibu wa video na jinsi ambavyo alivyokuwa anajielezea, ni kwamba anataka kafanye surgery ya kuongeza maziwa.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
So ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.